Okay, kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu na asante sana kwa fursa hii nyingine ya kutupea nafasi ya kwenda kucheza mechi letu la 27 dhidi ya Tabora hapa nyumbani. Of course, kitu muhimu kuwa ni sasa hivi tunaangalia sisi kama Singida Black Stars, tunasema how far tuko sasa hivi kama team. So ukiangalia katika jadwali mechi nne zimesalia, nafikiria tumekuwa na momentum nzuri katika second leg ambayo inatupa pointi 50 sasa hivi katika jadwali, na ni jambo ambalo la kujivunia. Ila sisi kama team sasa hivi nia yetu ni kujua kwamba kazi ambalo tulimfanya tujaribu kuboresha zaidi points ambazo tunapokea, na muundo wetu kama team sasa hivi kucheza nyumbani, nafikiria tumeimarisha zaidi kuliko hapo awali. Tulikuwa tuna struggle katika home fields ambao ni Liti, lakini sasa hivi wachezaji kulingana na muundo wetu wa mchezo kuna ile confidence ambayo tunachukua ambalo tunasema ni home advantage. Nikizungumzia haya, of course katika kila mechi kuna ile intention ama intent ambayo tunakuwa nayo sasa hivi. So sisi kama team tuko very stable in terms of ukiangalia kitu ambalo tunasema sasa hivi katika msimu ukiisha, mara nyingi sana mechi nne ama tatu zikisalia, timu zinafikiria msimu ujao ama kuboresha kikosi chao, lakini sisi kama Singida Black Stars tunadhamini kila mchezaji, management. So kitu ambalo tunasema ni hivi that tuko kwa lugha ya Kimombo tunasema tuko relentless na unsatisfied, yani kutokuchoka na kutoridhika, kwa sababu unaona ligi ni ndefu. Usipokuwa na ile mawazo mazuri utaridhika haraka sana, ama pia unaweza choka kwa sababu ligi ni ndefu. So sasa hivi tunasema kuwa mechi ambazo zimesalia nne lazima tuweze kufanya nini, kuweza kufanya vizuri zaidi, tuweze kuimprove zile points zetu, kwa sababu nafikiria sasa hivi kama Singida tumepush threshold nzuri sana. So hayo ndio mawazo ambayo tuko nayo kama club. Of course nafikiria ukiangalia zaidi katika muundo wa ligi, kwa sababu sasa hivi kama kocha hatuangalii vipengele moja au lingine. Ukiangalia jinsi ambavyo Singida Black Stars na Tabora walianza ligi, ukiliona tulianza same, sawa, kulingana na results na kila kitu, so ilikuwa ni chase. Ukiangalia Tabora, uangalie Azam, uangalie sisi kama Singida, ilikuwa ni chase. Then ukuja katika mid season, nafikiria kuna sehemu ambalo upinzani ulizidi zaidi kati yetu na Tabora katika hizi nafasi za juu, so walikuwa na momentum nzuri. Wakati huo pia sisi tulikuwa tunataka kustahimili ku maintain consistency yetu. So nafikiria kitu muhimu sana ambao tuliweza kufanya, tuliweza kushake off worry ama concerns na tuka make sure that tunapata matokeo mazuri katika mechi yetu. Okay, nazungumzia nini? Nazungumza tunaenda kuface Tabora ambao walikuwa wapinzani wetu katika zile nafasi za juu. Sasa hivi kuna utofauti nafikiria unayaona pale katika jadwali, lakini haimaanishi kuwa hiyo ina determine mechi ya kesho. Kitu muhimu ni kuwa tunajua kuwa most of the time Tabora ni mashemeji zetu, ndio majirani, ila mechi inakuwa ngumu kwa wale ambao wanajuana. So kitu ya maana sisi kama team, na ndio kwa maana nimesema hivi, kesho tunacheza nyumbani. Kumbuka kipindi cha kwanza ilikuwa sare kule Tabora, sasa hivi tunacheza nyumbani na mimi na believe kuwa kikosi changu kimeimarika kucheza nyumbani. Sawa, tulicheza mechi ya ugenini against Coast kwa sababu influence yangu ilikuwa tu ni kucheza open play Mkwakwani tuweze kupata pointi 3 away ambayo ingetupush katika position 3. Nafikiria si kama team tumefanya vizuri. Ukiangalia goal points ambayo tuko tofauti sasa hivi na Azam ni point 1. Kwa hivyo sisi nia yetu ni kufanya vile that kuna mechi 4 ambazo zimesalia. Kesho miongoni mechi yao ni ya kesho kuhusu Tabora. Tukifanya vizuri, kwa hivyo tuko na nafasi ya kuweza kupata namba 3. Kwa hivyo still vile nasema na narudia tena kwa kilugha ya Kimombo nimesema kuwa tuko relentless na unsatisfied. Yaani hatutachoka na hatutaridhika kuweza kuchase points ambazo zinaweza tuleta kama namba 3 katika jadwali. So hayo ndo mawazo ambayo tunaleta timu yetu kesho. Na tuangalie mpinzani labda, okay sawa, ni vizuri ndio tutaangalia Tabora, lakini ni sisi wenyewe tunajiweka kwa mawazo mazuri kuendelea kuimarisha malengo yetu. Hiyo ndio dhamira ambayo tuko nao katika mechi zetu.
Hali ya kikosi mwalimu ipoje kuelekea mchezo wa kesho?
Yeah, tulicheza Tanga na nafikiria mnajua Tanga inasemwa ile below sea level ni almost 2. So tulienda ugenini, of course some of my players hatuku adapt properly na ile weather, so kuna wachezaji ambao sasa hivi maybe today madaktari watatuambia uwezo wao wa kutumika katika mechi ya kesho, lakini so far in terms of the team na preparation ya wachezaji wote tuko katika uwezo nzuri sana wa kuweza kupata kikosi bora ambayo itatufanyia kazi ya kesho.
Mwalimu, ujumbe kwa mashabiki wa Singida Black Stars.
Yeah, kitu ya kwanza nataka kushukuru sana mashabiki wetu. Nafikiria tumeimarika jinsi ambavyo nimekuwa nikisema, Singida Black Stars tuko na mashabiki wengi wazuri sana. Awali walikuwa wanashabikia manyumbani, sasa hivi wanafurika katika stadium. So kesho mkumbuke kuwa tunacheza na majirani zetu, shemeji wetu ambao ni karibu. Kwa hivyo tungependa mashabiki wetu mkuje kwa wingi zaidi, tuweze kukaribisha mashemeji wetu na tuweze kuonyesha uchezaji bora ambao tunafanya. So sisi kama Singida Black Stars tuna good confidence wakati tunacheza nyumbani Liti, na nafikiria tumewafurahisha, na pia nyinyi kesho mtufurahishe kwa kuja kusukuma vijana wenyu ambao wanazidi kufanya vizuri katika mechi zetu, na hayo ndio mambo ambayo naambia mafans wetu. So tafadhali kwa watoto wa mama, wa baba, vijana, yani mtu yoyote pale kesho kuja muone mashemeji wakicheza. Asante.